Sure, go do your thing. Na what will you tell Idris hapa?
Hey, nasikia hata sijui. Boss, aki asante, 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 asante.
Ah, no, there's no need of that. There's no need of doing that.
Asante, asante sana. Ah, umenisaidia sana, umenisaidia sana boss.
No worries. Welcome. Haina shida. Usijali.
Asante, asante.
Usifanye hivyo, mimi hata sijazoea hizi mambo. Mimi hata usinifanyie hivyo. I know you appreciate, but it's okay, don't worry.
It's okay.
Just do something good with that money. Pia wewe ukiwa na mtu pia unaona ako kwa shida, pia msaidie kama unaweza, ni vizuri hivyo.
That's for sure.
Maisha lazima tusaidiane.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, we, by the way, simwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
No, you should just cooperate as
Of course.
No, I'm
It's
long as the person is
not cooperating.
very simple.
happy.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who's supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No. Leo na nguvu na ngobadi watu najua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa kwa kweli mambo yamekuwa mingi sana mjini na sisi tunapambana zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh fresh barida. Na ukiniangalia hapa niko na Idris, kando na Idris niko na yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Amina. Yes, house girl. Is it wanaitwanga aje hawa?
Sheila.
Ni house girl ama una lakini anyway, lolote lile ambalo nakuita sawa, lakini usinione kama nakuita jina mbaya. Kama huja fine with it, it's fine. Hiyo ndio muhimu zaidi. So kwa kweli Idris ameniambia tuje tukae chini tuweze kupiga story, tuone vile itakuwa, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimeflow vizuri, because Idris aliniambia kitu ambacho huyu mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Amina alifanyiwa sio kizuri. Kwa kweli mimi nikasema, ah, mbona fresh tu. Akaniambia mambo yote yawe fresh, yawe yelele, yawe vizuri kabisa, yawe vizuri na mambo iwe ni fresh barida kabisa. Idris, nakwaje?
Ah, poa bro, mambo.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Aha.
Yes bro, nilikuwa nataka tumwite Sheila, is it Sheila? Yeah, tumwite hapa. Vile ametusaidia last time. Pia alisema hajalipwa nini, tumekuja hapa tukae naye tu sort kila kitu. Unajua mimi sipendi mtu akiwa na hiyo bad heart. It's something that ni ilikuwa initiated but lazima ni solve. Juu unajua Amina labda hata solve hiyo kitu. Cause unaona vile wana behave sahii vile so sahii mambo haiko poa. So nilikuwa nataka tu ni sort na yeye, kama kuna information nyingine anaweza tupatie hapa. Yeah, kama kuna kitu anaweza tuambia zaidi atuambie.
Okay. Okay, Sheila, nikikuuliza labda umeongea na Amina kuhusu malipo yako ama ndio hivyo ulipuuzia tu yaishe?
Ah, mara ya mwisho nilianza kumwambia mambo ya hela, niliona kama hataki kunisikia. Kwanza anataka hata nitoke. Nikianza kuguzia mambo na hela na niona.
So hujanielewa, nauliza a very simple question wa Sheila. Sheila nakuuliza, si tayari alikuwa ashakufukuza kweli? So mimi nauliza after kukufukuza vile umeenda, ushampigia simu labda ukimwomba hela zako ama ni vipi vipi?
Nilishampigia simu nikamwambia anitumie hizo hela zenye hakuwa ananitumia. Hakutaka hata kusikia mambo nasema, alikata simu.
So in short hajakuelezea chochote kabisa, yani wewe mwenyewe ndo unahangaika huko mjini na wewe mwenyewe uliniambia maisha ya kwenyu ni magumu. Wewe mwenyewe ulitafuta kazi angalau ushikilie na uliniambia uligraduate.
Niligraduate.
Okay.
So nilimpigia akakataa kunishughulikia. Sasa unaona inabidi mi ndio nimejipanga kimimi. Maisha ni ngumu nateseka, lakini Amina hawezi nisaidia. Imebidi tu nijipange kimimi.
Okay. Wow. So mimi kwa kweli singetamani ufike maisha ambayo ya kuhangaika, na wewe ni mwanamke mzuri because you gave us many details about Amina, na ulisema kweli alikuwa anakaa na mwanamke nyumbani kabisa, wewe mwenyewe anakudanganya ni watu wa kazi.
Alikuwa na watu wengi hata siwezi hesabu ni akina nani sura. Nikiona hii sura leo naona ingine kesho. Sasa hata siwezi sema ni nani niliona jana ama kesho. Ako na watu wengi siwezi danganya. Watu wengi kabisa kabisa.
So, sasa nikuuliza, how sure you au watu wote ambao alikuwa anakuja ni watu wake labda?
Niko sure Juu unaona wakikuja kuna venye ana change. Tunaweza kaa kwa nyumba labda tuongeleshane, lakini hao watu wakikuja kuna venye ana change, then kuna venye wanaweza enda hata huko kwa room wanyamazie huko ama wacheke sana huko. So niliona kama kuna kitu hapo.
Okay.
Eh.
Well, so Idris, by the way, I know very very you have a good heart.
Yes.
Now you told me that there's something you wanted to do. Na kwa kweli I want you to speak to this lady, umwambie kuwa labda mambo yanakuaje. Na by the way, you told me kuwa una mpango hata ikiwezekana unaweza mpeleka Canada afanye kazi.
Yeah, kama itawezekana tutampeleka, haina shida. Vile nilikuwa nataka kuambia, I'm really sorry about what happened. It's not your fault, but I'm here with my brother to solve hii kitu, tuimalize. Yeah. And yeah, kama kuna chance ya kwenda huko, definitely tamwambia, cause at least ametusaidia na information, at least ametuambia vile kunaenda. Now we know the true colors of Amina, vile alikuwa anafanya. It was very bad indeed. Me I'm not happy, but tumsaidie tu huyu msichana. Sahii maisha ni magumu, yeye pia ana hustle hapo kwake, ametuambia vile anapitia, so si vizuri yeye ateseke katikati ya hii mambo. Yeah.
Okay, bro. So there's something you told me that you wanted to do. So I'm really waiting for you to see what you are planning for her. But the best thing is, by the way, you've told me kuwa that ukipata any opportunity ya kumpeleka Canada, you will take her.
So I want
Si eti sababu yeye ni mzuri sana, ila ni ile tu ule undugu na ubinadamu uliopo ndani yako, na kwa kweli wewe kusaidia watu ni kitu ambacho unapenda sana.
Ndio. Yeah bro, mi kama niko na uwezo wa kusaidia mtu, kwa nini nisaidie? Juu hata mimi there were times also I was needing this help when I was back in my life, and there are people who came out to help me, so why not right now? If someone needs help, yeah, I'll definitely help. So nilikuwa nataka tumalizane tu hesabu hapa, kama kuna ilikuwa miezi ngapi, because me I'm not aware of what payments zilibaki nini. Atuambie tuangalie hiyo hesabu, kama ni kulipana nimlipe tu. That's what I wanted. Then from there on we can carry out to see now how else we can help her. Yeah.
Okay. So nikuulize, ni hela ngapi ambazo labda Amina kuwa amekulipa wakati huo muda wote umefanya kazi, na wewe mwenyewe ulikuwa unafikiri unalipa 25,000 na yeye kando kando na hivyo kumbe unalipwa 5,000 wakati mwingine. Ni pesa ngapi ambazo labda unamdai Amina?
Namdai Amina kitu roughly 60,000.
60,000. We? Hizo hela zote?
Namdai hiyo.
We? So by any chance maybe upewe hizo hela, what will you do for with it maybe?
Ningepanga kufanya biashara, afadhali niweze kujikimu kimaisha. Maisha imekuwa ngumu, nyumbani watu wanasumbuka sana, so itabidi tu nimejipanga sana sana na hizo hela.
So sasa hivi umerent nyumba yako ama labda unaishi kwa marafiki?
Nilienda nikatafuta kanyumba ya 2K. Hapo ndio naishi. Naishi peke yangu tu.
Kuna nyumba paka ya 2K.
Siku.
Umeshangaa?
Sijawahi jua.
Huku Kenya kuna nyumba.
Kumaanisha unaona vile watu wanateseka, hii maisha si rahisi, na watu wengine wakipewa hizi chance wanaharibu.
Maisha ni ngumu.
Unaona vile kama sasa mimi ameharibu kila kitu, but I really angekuwa vizuri tungekuwa tumefika mbali sana. Yeah, but it's okay, let's see how we can go forward. Ile imekuwa ishakuwa sasa. We just see how to go ahead. Yeah.
We, so I'm really happy by the way because bro, you have a good heart. Hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mimi kinanifurahisha sana. As much as Amina alimess, it's part of life, lakini pia what you had said and your wife, your first wife said kuwa anafaa arudishe kila kitu because there's no way you be given a good life na wewe mwenyewe unakuja kufanya ashakumsika si matusi bana, anakojolea, imagine. So that's so bad na ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri, na tunataka kujua kwa kweli ni kitu gani ambacho kilimsukuma Amina, maana Amina wakati mwingine tulimuita hapa akawa ndio hivyo akaringa, akafikiri daktari yupo, na niliona comment section wanasema daktari amwadhibu. Anyway, so let us see what will happen because unajua pia mimi ningefurahi sana kuona vile Amina na cooperate na kila kitu kiwe fresh barida. Na bibi yako sasa hivi, mke wako wa kwanza, labda mmerudiana kuwa sawa?
Kidogo ametulia, nimejaribu kuongea naye. Yeah, anangojea tu ufanye mambo yako bro. She's just waiting on you, she's counting on you. She told me let me just go ahead with you and let's see where we can reach this matter. She's just waiting for that and we go back bro.
Okay. So watoto wako wapi?
That's the only thing. Watoto pia wameenda naye. They're with her. Yeah.
Wameamua kujipeleka vacation.
Kidogo tu. So wanatulia tu, wanapumzika tu kidogo. They don't want to get in this mess. You know, it was a lot for her to take. Ilikuwa kitu, alafu unajua kama kuna vitu nilikuwa nimemficha, sasa alipata kujua nao ile trust pia kwangu kidogo alikuwa amekasirika. Hata hapa alikuwa ni kidogo tu vile uliona vile tulifika nyumbani aliwaka sana. Yeah bro, so Ile kitu ni kusolve tu hii kitu haraka sana, tumalize. Nimemwacha apumzike. She trusts you and I also trust you, bro. Ni wewe ndio utatusaidia hii mambo.
Okay.
Yeah, and I'll do as you say. Tumalize hii story. So ni vizuri tungemaliza na nani hapa, tuingie hiyo next step, ama unaonaje?
Yeah, okay. No problem, bro. Mimi niko hapa tu, unajua mimi nakusikiza wewe because as much as maybe I'm giving you directions, hii wewe mwenyewe ulisema, uliamua, uliniambia tukae chini tuweze kuzungumza, tuone vile tutasaidiana.
Yeah.
Kwa kweli bro, that's what matters most because unajua kwenye maisha ya binadamu, as much as you really you wasted a lot of money to people ambao they don't deserve it, but at least now you have a good heart kuwa hata kama hizo hela zimeenda, bado unaweza toa zingine mfukoni walipe wengine ambao hufai kuwalipa. Unaelewa? Bro, may God bless you for me because unajua hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sio rahisi, bro.
Ndio bro, mi naamini Mungu sana, niye ndo ananipitisha hizi vitu na anajua kwa nini napitia. Kuna labda kifunzo hapo, na najua kwenda mbele pia bado yeye ndo ako na mimi na tutaendelea hivyo hivyo.
Yeah, sure.
Yeah.
That's for sure, bro.
So what do you say, should we finish with her right now or wewe unasemaje?
No problem, bro. If you're very ready.
Yeah. So alisema ni
Ulisema pesa ngapi?
60K.
60,000.
60,000, no problem. Kwa vile umeteseka na vile umepitia, I want to nyumba ya 2000, najua lazima hiyo si hali nzuri unaishi.
Anaishi nyumba ya 2000.
So I just wanted from me and my family tukupatie tu like 100,000.
Wow.
Yeah.
Asante, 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 umenisaidia sana.
Karibu sana. That's just for you.
Kai, asante, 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 asante.
Haina shida. Do something good with that money. Go do something good. If I get a chance pia lazima I'll always consider you. There's nothing you should be worried about. And if there's anything please also you need from my side, unaweza niambia, uko na namba ya Lamo, kuna namba yangu. You can always get in touch with us. Yeah.
So bro, unamtumia kwa simu ama?
What do you prefer? You want M-Pesa or should I give you cash? Ni wewe mwenye.
So you have cash. You can go give her cash.
Yeah, I can give her cash, no problem.
You can give her cash, bro.
Cash is okay. No worries.
Yeah, sure. If you have cash then it's good. Ndio watu kweli wajua, unajua kuna mtu anaweza mwambia umemtumia cash na kumbe sio kweli, hujampa hizo hela kabisa.
Oh, sio kweli, si ndio?
Hizo ni umesema ni 100,000. Well, let us count, bro.
Yeah, this is about 100,000.
Let us count.
Just count it. No worries, bro.
Mimi nishikie hapa leo ngoja nikupe kazi kabisa tu count hii mu pesa ione kama iko mu 100 mu 1000.
Just count it and she's okay.
Si ndio? So madam, you know sasa kuwa na roho nzuri ni kitu cha muhimu sana. Unaona unapewa pesa mzuri 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, 10,000. Shika hapa tuhesabu zote. Bro, umekuwa umezipanga panga vizuri kabisa.
Yeah.
2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni 20,000, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 30,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni ngapi hizo? 40,000. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni 50,000, si ndio?
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, si ndio? Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hiyo ni ngapi? Nimesahau kuhesabu lakini cha muhimu zaidi tutahesabu zote tena, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hizi ni pesa ambazo umetoa with your clean heart, bro.
My clean heart, bro.
Hiyo that's what matters most.
Yeah.
2 3 4 5 6 7 8 9 10. Umesema 90? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oh, na hii 10. So my dear, this is your money. Na I'm really happy for you, bro, because unajua it's not easy, bro.
No worries, bro.
It's not easy, by the way.
No worries, bro.
Hiyo ni kujitolea kutoka moyoni mwako na I'm really happy, bro. So for sure, go do your thing. Na what will you tell Idris hapa?
Hey, nasikia hata sijui boss, aki asante, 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 asante sana.
Ah, no, there's no need of that. There's no need of doing that.
Ah, umenisaidia sana, umenisaidia sana boss.
No worries. Wewe pia haina shida. Usijali.
Asante, asante.
Usifanye hivyo, mimi hata sijazoea hizi mambo. Mimi hata usinifanyie hivyo. I know you appreciate but it's okay, don't worry.
It's okay.
Just do something good with that money. Pia wewe ukiwa na mtu pia unaona ako kwa shida, pia msaidie kama unaweza, ni vizuri hivyo.
That's for sure.
Maisha lazima tusaidiane na hivyo ndo tunasonga mbele. Ndio baraka zinakuja hivyo.
Si ndio?
Kabisa kabisa.
Yeah, sure. So, my dear, go do your thing tafadhali. Na amekwambia akipata opportunity ya kupeleka Canada, Atakupeleka because unajua being a good person na mtu anakudharau na anakudhulumu, it doesn't make any sense. For now, what I'll say is bye bye till next time, na tutazidi kufuatilia tujue mambo inaendeleaje, na I'll talk to Idris nione kama kweli tutafika mpaka kwenye nyumbani tuangalie wazazi, tuone vile tutawasaidia moja mbili tatu. Unajua pia tuko hapa kusaidia, si ndio? As much as maybe Idris can't take his money from his pocket, I'll try my level best. Mimi mwenyewe nijitolee because unajua mimi nikiona mtu ambaye anadhulumiwa kwa kweli na ni mtu ambaye aliamua kusaidia, sio vizuri. So I'll see what to do. Tutafute wazazi wako tuweze kuongea. Wako wote hai?
Hapana. Baba hayuko.
Baba yuko, ni mama peke yake.
Mm.
Pole pole, my dear. So we'll see what to do, tuone vile mambo inakuwa. For now, bye bye till next time.